Sema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, pasua bahari, pasua bahari, haufananishwi, haufananishwi Baba mwema, sema haufananishwi, haufananishwi Bwana, unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatoa faraja, unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Unaponya magonjwa, unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi. Unajibu maombi, unajibu maombi ambayo mwanadamu hawezi. Unajibu maswali, unajibu maswali ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu. Sema haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza, asante kwa sababu ya maombi na dua, sala za watoto wako ambazo zimeshatangulia kwenye madhabahu yako e Bwana. Asante vile ambavyo umetukusanya katika viwanja hivi e Bwana, wanao wa kike na wa kiume e Bwana, tuko mbele za uso wako e Bwana, tunajiachilia mikononi mwako kwa majira haya na nyakati hizi e Bwana. Asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya wale ambao wanatusikia kupitia Lumen Radio e Bwana, na wale ambao wanatutazama kupitia online Lumen e Bwana. Naomba Mungu mtakatifu ukapate kuwahudumia e Bwana. Asante pia kwa wale ambao watakaotutazama kwa njia ya YouTube e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wafunike wanao, wafunike watumishi wako sai na majira haya e Bwana. Najiweka wakfu tena kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya utumishi wako e Bwana. Nitumie kama chombo cha neema e Bwana. Mungu mtakatifu, mimi nazidi kupungua, wewe kazidi kuongezeka e Bwana, maana katika madhabahu yako e Bwana inapatikana katika mlima wako e Bwana. Wako waliokuja e Bwana wamekosa vitu e Bwana, wako waliofanya biashara wamekosa, Mungu mtakatifu, vile ambavyo walitazamia ya kwamba wangepata e Bwana. Wako ambao walitamani kuoa na kuolewa wamekosa e Bwana. Wako ambao wamepoteza amani wanatafuta e Bwana, kama vile Ibrahimu alivyopanda Moria akiwa hana kondoo wa sadaka, lakini katika mlima Mungu akapatikana. Kwenye mlima e Bwana kikapatikana Mwokozi wa milele. Wako wanandoa wamepoteza waume zao, wamekuja kwenye mlima huu wa Moria e Bwana. Najua katika mlima huu itapatikana amani ya ndoa. Katika mlima huu e Bwana itapatikana kile ambacho mtoto wako anahitaji e Bwana. Wako waliopoteza ajira e Bwana, katika mlima huu e Bwana ipatikane Mwokozi wa milele, vile vitu ambavyo wanavihitaji e Bwana. Wako waliopoteza afya e Bwana, katika mlima huu e Bwana kikapatikane kila ambacho mtoto wako anahitaji e Bwana. Wako waliopoteza heshima kwenye familia zao e Bwana, ikapatikane Mwokozi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, saa imefika ya kumtukuza Mwana, ili Mwana naye na amtukuze Baba. Anza nasi umalize nasi katika jina kuu la Yesu Kristo. Mungu uheshimiwe na utukuzwe e Bwana katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Makofi na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Bwana asifiwe. Na leo ni masuala, ni maombi ya kuombea mfumo wa uchumi.
Ambao tumegandamizwa na mfumo asili umetuzuia tusifanikiwe. Kitabu kile cha Yoeli mlango wa 3 mstari wa 5. Tutaangalia kitu fulani pale, alafu nitaenda kwenye kitabu kile cha Mithali, tutaangalia kitu kidogo pale.
Yoeli 3 mstari wa 5. Kwa kuwa mmetwaa fedha yangu na dhahabu yangu,
Kwa kuwa mmetwaa fedha yangu na dhahabu yangu,
nanyi mmevichukua vitu vyangu vyema vipendezavyo
Nanyi mmechukua vitu vyangu vema vipendezavyo
na kuviingiza katika hekalu zenu.
na kuviingiza katika hekalu zenu.
Tena watoto wa Yuda.
Inatosha, mtoto ni kesho. Jamani, Bwana asifiwe. Angalia kitu ambacho nataka kuonyesha. Kati ya vitu ambavyo Mungu analalamika nabii akiwa Yoeli ni taifa la Israeli wamechukua fedha wakaziingiza katika hekalu za miungu mingine, na vitu vyote vya thamani wakaweka kwa miungu mingine. Maana yake nini? Tunapozungumzia mifumo ya asili na madhara yake kwenye eneo la uchumi, juzi nilizungumza tu, wote tunafahamu mifumo yetu ya maisha. Makabila mengi ya Kiafrika tulitoka kwenye asili, sisi tunaitwa mataifa. Waebrania kuanzia Ibrahim ndio waliohangaika sana na Mungu, lakini sisi mataifa asili yetu ni miungu mingine. Wazee wetu walitembea na miungu mingine. Mifumo yao ya uchumi, namna yao ya kutafuta mapato walikabidhi kwa miungu mingine. Kitu ambacho Mungu anasema fedha yangu na dhahabu yangu na vitu vyangu vya thamani mmeviingiza kwenye hekalu za miungu yenu. Nini maana yake? Maana yake hivi, familia ya kwenu asili yao walikuwa nini? Walipotaka kutafuta fedha, walipotaka kufungua duka, walipotaka kulima, walianzaje? Kama basi walianza na miungu mingine, walizindika, wakafanya mambo ya mitambiko, wakatoa kafara ili kwamba maduka yao na biashara zao zishamiri, au mifumo yao ya uchumi kwa ujumla walikabidhi kwa miungu mingine. Wewe ambaye unakuja kuzaliwa baadaye, sahau mafanikio kupitia Mungu aliye hai usiposhughulikia mfumo kwanza. Wengine hawajanielewa, wengine hawajanielewa. Sikiliza, masuala ya imani haiwezi kutenganisha masuala ya imani na masuala ya uchumi. Huwezi kutenganisha. Mungu unayemwabudu ndiye Mungu anayekupa uchumi siku zote, ndio hivi. Mungu ambaye wazee walikuwa na mwabudu ndiyo Mungu aliyekuwa anakupa nguvu ya utajiri. Sasa kama Mungu aliyekuwa anakupa nguvu ya utajiri ni Mungu mwingine, watoto wakaja wakazaliwa, hawakujua mifumo ya mafanikio ya kwao. Sikiliza kinachotokea. Maisha ya wale watoto, hata kama wangelikuwa watafutaji, lazima watakwama. Sikiliza, ngoja nikusaidie kitu kingine. Hujawahi kusikia wakisema hivi, tangu mzee fulani alipokufa aliondoka na mali zake. Maana yake nini? Watoto waliozaliwa hawakujua mfumo wa ile mali. Sikiliza, Mungu wa Ebrania, Mungu wa Ibrahim, lazima kiuchumi, lazima awe Mungu wa Isaka kimfumo wa uchumi. Sikiliza, Mungu wa Isaka kimfumo lazima awe Mungu wa Yakobo. Mungu wa Israeli kimfumo wa uchumi lazima awe Mungu wa Waisraeli, watoto 12 wa Yakobo. Huwezi kutenga mfumo wa imani na mfumo wa uchumi. Mungu anayekufanikisha kwenye masuala ya uchumi ndio Mungu aliyeshika hatima ya kiroho cha kwako. Sikiliza, unaweza ukafika mahali ukawa Mkristo, lakini Ukristo wako, mifumo ya uchumi, wazee zamani walishakabidhi kwa miungu mingine. Unasema Eluma unaongea kitu gani? Waraka wa Yohana kwa Gayo Yohana mzee anamwandikia Gayo. Tumsoma mara moja waraka wake wa tatu mstari wa pili, waraka wa tatu na mlango mmoja tu, mstari wake wa pili. Sikiliza kitu anachosema. Angalia kitu cha ajabu. Angalia kitu cha ajabu.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote,
na kuwa na afya yako
na kuwa na afya yako
kama vile roho yako ifanikiwavyo.
kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake nini? Anasema mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote, la kuwa na afya, na namna ambavyo utanyanyuka ni vile ambavyo kiroho chako kinakuwa juu. Sikiliza, hata wale wanaoenda upande wa pili, angalia mfumo wao wa ibada wanapoenda upande wa pili. Sikiliza, wako wa Kristo wamekaa ovyo ovyo. Mfumo wako wa roho huwezi kutenganisha na mfumo wa uchumi. Angalia mwenzako anatoa mtu kwa sadaka upande wa pili. Hiyo ibada hauwezi kufananisha na ibada ya mtoa shilingi 1000 kanisani na ibada ya mtoa shilingi 200 kanisani. Hivyo viwango ni tofauti. Viwango vya wazee waliotangulia walitoa kitu gani kwenye madhabahu ya hiyo miungu? Angalia thamani ya kile walichokitoa. Angalia uwezo walio nao kwenye hali ibada. Hata hao matajiri ambao mnaolalamikia wanamiliki utajiri kwa viwango vya juu sana. Mnasema oh, huyo tunamfahamu ni mshirikina, sawa. Mnasema huyu tunamfahamu amemtoa mama yake kafara. Nenda kalinganishe viwango vyako vya ibada kanisani na viwango vya kwake vya ibada upande wa pili, ni vitu viwili tofauti. Yeye yuko juu sana. Siku moja kwenye viwanja hivi nilisema, angalia viwango vya ibada ya wachawi na washirikina na waganga na viwango vya Wakristo kanisani ni vitu viwili tofauti. Mchawi anaambiwa, oh, ukitaka kufanikiwa nenda kaoge njia panda uchi wa mnyama. Mchawi anaenda, haogopi chochote, anaenda anaoga njia panda uchi wa mnyama. Nenda kamwambie mlokole, anza kunena kwa lugha, kijiwe cha juu mpaka kijiwe cha chini, anasema naona aibu. Mwambie mbele abebe Biblia kuja kanisani, anaona aibu. Vitu viwili tofauti. Lakini kitu gani nataka nikufundishe pale? Ala, misingi familia walianza wapi? Familia walianza wapi? Angalia, ukitaka kujua, naeleza mambo machache. Ukitaka kujua, angalia nguvu ya utoaji kanisani ya watu mlio nao. Kwenye misiba watu wanachanga tena kwa hiari kabisa na furaha. Angalia masuala ya usuu wa Mungu. Angalia kwenye masuala ya utoaji kanisani, watu wagumu haujawahi kuona. Sio nini? Mfumo unakataa. Asili yetu sio kanisani. Anasema fedha zetu na dhahabu yetu umepeleka kwenye hekalu nyingine. Na maandiko anasemaje? Iliko hazina ya mtu ndiko na roho yake inakokuwa. Sikiliza, kwa nini Wakristo wengi wamebatizwa? Wakipaimara wamepata, na komunyo ya kwanza wamepata, lakini mioyo yao haiko kanisani. Wakikwama wanaenda kwa waganga, na sehemu kubwa ya Wakristo wamefunga hirizi kiunoni, wamefunga hirizi kwenye miili yao. Na mimi sikushangae kwa sababu fedha zako na dhahabu yako iko kwenye madhabahu ya miungu mingine. Unasema Eluma nimepeleka lini? Kama hujapeleka, baba yako alipeleka. Mfumo wa uchumi umekamatwa upande wa pili. Sukuma usukumavyo. Sikiliza, ashukuriwe Mungu aliye hai. Oh, kupitia Musa, wakati Farao ameng'ang'ania uchumi wa Waebrania. Sikiliza, Musa akasema, sikiliza, akasema ondokeni nyinyi watu wazima, ondokeni na watoto wenu, lakini kondoo zenu na ng'ombe zenu acheni huku Misri. Musa akasema, sikiliza, Farao hakibaki chochote, hata huko hatubaki, haubaki hapa. Tunaondoka na fedha zetu, tunaondoka na ng'ombe zetu, tunaondoka na kila kitu. Sikiliza, maana yake nini? Akasema ya kwamba hatujui Mungu anataka nini kule mbele. Oh, sikilizeni Wakristo, mifumo ya uchumi mmeacha kwa waganga, mmeacha kwenye mizimu ya kwenu, mmeacha kwenye vitu vya kwenu. Leo Wakristo wengi, watu wengi wanaogopa kuokoka. Kwa nini? Tukiogopa kuokoka tutafilisika. Kwa nini? Maana yake nini? Ile asili najua umetoka kwenye Mfumo wa kwetu. Kwa hiyo kwa sababu umetoka kwenye mfumo, acha vya kwetu, acha fedha, acha kila kitu. Watu wengi wanataka kuokoka, wanajua kwenda kwa waganga wataenda jehanamu, wanajua kabisa wamechoka, lakini wakitazama, wakitaka kuokoka, walioko kanisani hali yao ni mbaya kuliko maelezo. Mungu na atusaidie. Amina, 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 amina. Bwana na atusaidie. Na kama kuna watu saundi ni walokole. Na mimi si mlokole, kwani shida nini? Jamani, Bwana asifiwe. Na mimi sikushangaa. Umepishana. Yesu unaye ndani, lakini mfumo unasema baba yako hajapataga utajiri kwa mfumo huo. Huo ni mfumo mpya. Kwetu huo ni mfumo mpya. Kuokoka alafu miliki hela, huo ni mfumo mpya. Ni ngumu sana. Na watu wengi wamefika mahali akijaribu kuwekeza kanisani, ile miungu ya kwao inaibuka, inampiga mpaka anafilisika. Kwani huko hawapo? Waliojaribisha hawapo? Akijaribisha, akitoa nondo, simenti, si nini kanisani, miungu inainuka ya kwao, inainuka, asili inainuka, inaambia wewe, hii kitu haipo. Anapigwa mpaka anarudi nyuma. Mfumo huu wa kuchomoka kwenye asili. Oh, leo tunahama mazima mazima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Angalia, mimi sikukosoi na wala sikusemi vibaya. Hata mimi napambana, bado nashughulikia asili. Hata mimi nashughulikia asili, hata mimi. Sema amina, amina. Maana wengine walipogusa habari ya walokole saundi walitaka kukunja nyuso. Sio wewe, mfumo unakataa. Mfumo mmoja ni mfumo wa asili ya kwenu, mfumo wa pili ni mfumo wa eneo. Unahakikisha kila mlokole hawezi kumiliki hela. Kila mtu aliyeokoka, aliyesimama vizuri, oh, hawezi kumiliki hela. Sikiliza, wanapambana kwa kila gharama. Haijalishi ameokoka, haijalishi amesoma, hajasoma, maadamu tu hajarudi kwenye mfumo wa asili, unamsukuma. Mmoja wapo amesoma, mshahara anao, lakini anatupiwa roho ya madeni. Yeye kila siku ni kufukia makorongo yasiyofukika. Anachukua hela kwenye vikoba hii, anazika, anatia, anafukia, anaenda pale, anafukia pale, anaenda anafukia pale, madeni yasiyolipika. Anapambana na hiyo hali mpaka siku zinaenda, anaenda kustaafu hana chochote. Hata ile, yani roho hizi za asili hazina huruma mpaka amestaafu. Hata yale malipo ya uzeeni bado roho ya asili inafuatilia. Na nitakueleza mfumo wanaotumia, wanafuatilia. Wakishafuatilia, anafika mahali anatumia zile hela, anamaliza, anarudi kwenye level ya watu wengine. Sasa aliyefanya kazi serikalini miaka 30 mpaka 40 na yule ambaye alikaa mtaani, wote wanafanana, wamefanana. Sasa unashindwa kuelewa aliyesoma na asiyesoma, hamna tofauti yote. Asili inamrudisha pale. Mungu na atusaidie. Lakini jambo lingine, cheki kitu cha ajabu. Ile roho ya asili inafika mahali ukishatoka kwenye system ya ukoo, kwamba watu wa ukoo huu walikuwa wanafanikiwa kwa namna gani, ng'ombe zao, mashamba yao, walikuwa wanalindaje, walikuwa wanalinda kishirikina. Leo wamechomoka pembeni, wanahakikisha ile elimu ambayo ulitumia kupitia hizo fedha zao wanakufeka nayo, hufaidi chochote. Yale mashamba ambayo ulirithi kutoka kwa baba ambaye ndio mshika hiyo miungo, wanahakikisha yale mashamba hufaidi chochote. Chochote ambacho kilitokana hiyo asili unakuta kinakufeka, kinakumaliza. Sasa jambo la pili wanachotumia, wanaenda wakiisha kukufeka kwenye eneo hilo, roho ya madeni unakuchukua, unapita kwenye madeni ukifikiri ni changamoto za kawaida, unapambana, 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 siku zinakwenda. Ukishatoka kwenye madeni, kwa wale wengine unakuta unakuwa na ulevi usio na kawaida, unalewa. Kazi yako ni kutapanya hela na kutapanya hela na kutapanya hela. Wewe wanawake unahonga, unahonga wanawake, unafika mahali ni kulewa, ni hivi na vile na vile. Unakuta zile hela zinarudi kwenye system, unarudi kwenye system ya umaskini pale pale. Si wote wanaenda kwa waganga, isipokuwa wengine walikuwa kwenye mfumo wa uganga wakaacha kwenda kwenye ule mfumo. Ile miungu inawatesa na kuwataabisha, ile asili inawatesa na kuwataabisha. Ningeliongea Na Wachaga wanaelewa, mtu wa kwao akipita kwenye namna hiyo lazima akafanye ibada kwenye madhabahu ya kwao au makaburini. Wanasema mtu sio bure, mizimu inamfuatilia, kitu hicho inamfuatilia. Sikiliza, maana yake nini? Wanasema amekosa, yani ametoka kwenye mfumo. Kwa nini? Sio wao waliokoka, sio Wachaga waliokoka. Kwa nini kila mwezi wa 12 Wachaga lazima wakachinje nyumbani kwao? Maana yake nini? Kila mwaka wana renew mkataba. Sasa kama nimenyooka na Wachaga mtanisamehe, lengo langu sio Wachaga. Amina, amina. Na kila ukoo una mfumo wa kwao. Maana yake nini? Wanapoenda wanasema, wanaambia ile mizimu, bado tuko kwenye cheni, bado tuko na ninyi, bado hatujatoka. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Wako waliookoka ambao sasa wamekataa mfumo, wako nje ya mfumo, wanamtumikia Mungu aliye hai. Piga Yesu makofi na vigelegele, sema amina, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa Wairaki ni hivyo hivyo, unakuta ukitoka kwenye mifumo unasema huyu jamaa amekorofishana miungu ya kwao, amekorofishana mifumo. Unakuta anafanya kazi haoni chochote. Wengine watoto mjue wanasema wewe nenda kwenye makaburi ya kwenu. Maana yake nini? Umetoka kwenye mfumo, nenda kwenye mifumo ya kwenu. Na wengine kweli wanaenda kwenye makaburi, wanaambia babu, babu nisaidie, babu nisaidie. Wengine kweli lile roho ya mizimu inaamka kule ndani, anapewa maelekezo na mizimu, anarudi kwenye system. Akisharudi kwenye system unashangaa anafikiwa. Nini maana yake? Uchumi wake ulikuwa umekamatwa, au mfumo wa maisha ulikuwa umekamatwa na system ya asili. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Leo tunasema mfumo wa asili kwenye eneo la uchumi hatutaki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi walichinja watu wakatoa sadaka, haijalishi walitoa nini, wangapi wako tayari kuchomoka kwenye mfumo wa asili, kwenye eneo la uchumi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikilizeni, Biblia yangu inasema ya kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Mungu aliye hai, dunia na wote wakao ni mali ya Mungu aliye hai. Ninyi ambao mnaogopa kuokoka kwa sababu mtafilisika, sikilizeni neno la Bwana. Oh, hela ni hela, hela ni mali ya Mungu aliye hai. Oh, sikiliza, unaweza ukahama na utajiri wako ukaiambia miungu, sikilizeni miungu ya ukoo, nimehama mzima mzima na fedha zangu. Shetani ni mwizi, aliwadanganya wazee wetu wakakabidhi fedha mikononi mwa shetani. Sasa inafika mahali shetani anatupa fedha kwa masharti kwamba ukitaka fedha wewe lazima tukamsujudu yeye, lazima tutoe sadaka ya watoto wetu. Tumekataa kwa jina la Yesu. Sisi ambao tumeokoka, Yesu Kristo amefanyika kafara kwa ajili yetu, alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Waliwadanganya walokole waliotangulia, wakafikiri tutabakia kupiga mapambio, tunaenda mbinguni. Safari tumeshtuka, mapambio tutapiga, kunena kwa lugha tutanena, na fedha tutamiliki. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, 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 amina. Na sikilizeni, kama ninyi mnaogopa, mimi nitakuwa mhubiri wa kwanza tajiri Karatu. Sema amina. Jamani, Bwana asifiwe. Na niko kwenye mpango mkakati. Niko kwenye mpango mkakati. Yeyote atakayetaka kunyanyuka na mimi, tutanyanyuka wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikiliza, halo, hiyo system ya familia iliyokukamata ya kwamba kila tajiri kwenye familia lazima aende kwa mganga, hiyo tumekataa. Na Jumamosi, Jumapili tuko hapa uwanjani. Ile system ya Mang'ola inayosema kila mtu anayetaka fedha Mang'ola lazima akasujudu kwa mganga, hiyo haipo tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa ni zamu ya walokole kumiliki. Sikilizeni, msije mkatuangalia kama tulivyo. Zamu hii tunanyanyuka kama wakoma wale wanne. Haleluya, haleluya. Sikiliza, halo, tutageuza kichwa chini miguu juu Mang'ola. Hata Tanzania tutaigeuza kichwa chini miguu juu kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Lazima ifike mahali tukitazama gorofa namna hii tunasema gorofa ile ni nani? Tunasema ni ya mhubiri.
Fulani, ile ghorofa ni ya nani? Oh, ni ya yule mzee wa kanisa. Ile ghorofa ni ya nani? Ni ya yule mchungaji. Ile ghorofa ni ya nani? Ni ya yule mtumishi wa Mungu aliye hai. Inawezekana. Oh, ni zamu ya Mungu aliye hai. Sikiliza, anasema fedha zangu mmekabidhi kwenye hekalu za miungu yenu. Ile fedha iliyopelekwa kwa waganga, oh, hela itokanayo na mapato ya vitunguu waliopeleka kwa waganga, ni zamu ya kurudisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ile fedha mliopeleka itokayo kwenye maduka yenu, mlienda kwa mganga, mganga akakwambia ili upate kufanikiwa niletee fedha ya mikono yako, ukaikabidhi kule, au ni babu yako alikabidhi, au mama yako alikabidhi, ili kuweka system ya mafanikio ya ukoo kwenye miungu mingine. Tumekataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na tunaenda kuomba kwa ajili ya watoto wetu walioko kazini. Nimepata message nyingi sana, watoto wanalalamika, mtumishi niombee, nafanya kazi, mshahara sijui unakokwenda. Mtoto uliyeko redioni na unanisikiliza kupitia vyombo hivi, sikia neno la Bwana. Najua wazazi wako walikabidhi mfumo wa uchumi kwa miungu mingine. Leo unafanya kazi, fedha zako zinachukuliwa na wajanja mjini. Katika jina la Yesu, ni zamu ya kila mtu kwenda kwenye nafasi ya kwake. Acha watu wamiliki na watawale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama walikutupia roho ya madeni, hiyo asili imekuingiza kwenye madeni, hiyo asili imeshakufikisha mahali unataka kujiua kwa ajili ya madeni. Sasa ni zamu ya kugeuza shilingi upande wa pili katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, sogea hapa mbele, kamata na ile sadaka yako.
Unapita kwenye madeni, unafanya kazi kama mtu asiyefanya kazi, unafanya kazi kama mtu asiyefanya kazi. Uko sokoni pale Karatu, unafanya biashara ya duka, unafanya biashara ya hoteli ya kitalii, hoteli za kitalii, unafanya biashara yoyote, lakini umekuwa mtumwa, unalima, unahangaika. Mimi na moyo wako mbele za Bwana, mimi na moyo wako mbele za Bwana. Kiniulize, wangapi wanasema mtumishi, mfumo wangu wa uchumi ni mfumo wa asili kabisa kabisa. Najua wazazi wangu kuna vitu walishafanyaga kwa ajili ya kukabidhi uchumi mikononi mwa miungu. Nataka niende toba mbele za Bwana kwa ajili yao. Kama yupo anyoshe mkono juu. Unasema kabisa kabisa, kwetu kuna kitu cha namna hii kabisa kabisa. Sogea hapa mbele, wale nyosha mkono juu. Changamka. Unasema kabisa, wazazi wangu walikuwa washirikina, na hata sasa inawezekana ni washirikina. Sitaki washtaki wazazi. Mfumo wa uchumi utakwama kule mbele. Na wangapi wanasema mtumishi, mtumishi, nimekwama, nimekwama. Maana wote nimewaita huko mbele. Waswahili wakasema ni rahisi kumpeleka ng'ombe mtoni, kunywa maji ni kitu kingine. Wangapi wanasema mtumishi, nimekwama kwenye uchumi, nataka Mungu anisaidie, nimekwama, nimekwama. Nikafikiri watu wangeanza kusogea huko mbele. Kule redioni, kamata redio yako. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Unasema mtumishi, nimekwama, nahitaji maombi, nafanya kazi, nimekuwa mtumwa, nimekuwa mtumwa wa madeni, nafanya kazi, wengine wananyanyuka, mimi nabaki nyuma. Roho ya Isakari inanisumbua. Shika bahasha yako, weka juu. Mungu atazame hiyo sadaka. Mpaka kule nyuma umeshika bahasha kwa ajili ya uchumi wako. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Kule redioni kamata sadaka yako, mkono mwingine weka kwenye redio. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Kuna watu ambao yes. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Wakati umenyosha mikono juu, mimi na moyo wako mbele za Bwana. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Kama kuna kitu ambacho kimekutesa ni asili. Sio kwamba wewe sio mtafutaji. Kati ya vipengele ambavyo nimeacha, roho ya asili Inapofika kwenye eneo la uchumi, inafunga fahamu za mtu. Unatembea kama babu alivyotembea, inafunga mfumo wa fikra. Na kati ya vitu ambavyo tutashughulikia ni mfumo wa fikra ambao umeganda kwenye asili. Unatembea kama babu asiyesoma, unatembea kama bibi asiyesoma, kwa sababu ya mfumo unakulazimisha. Haijalishi umetoka chuo kikuu, haijalishi una degree ngapi, lakini mfumo wako unarudi kama wazee zamani. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Wako watu ambao ni waathirika wa huo mfumo, umri umeenda, wanajuta, fedha zinapita mikononi, wamefika mahali umri umeenda, fedha zimeshapita na siku zimesogea, wamebaki kujuta. Mimi na moyo wako mbele za Bwana. Mpaka kule redioni, yale mahitaji mliyotuma tumeyashika mikononi hapa kwenye simu yetu, kwenye mfumo wa uchumi. Twende mbele za Bwana kwa ajili ya toba. Sema, ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa kusema nami, nami nimesikia sauti yako, naomba unisamehe, naomba unihurumie.
Naomba unisamehe, unihurumie.
Ni kweli Bwana, wazee wangu katika uzao wangu walienda kwa miungu, wakakabidhi mfumo wa uchumi kwa miungu mingine.
Ni kweli Bwana, wazee wangu, uzao wangu walienda kwa miungu, wakakabidhi mfumo wa uchumi kwa miungu mingine.
Leo nafanya kazi, nimeokoka ndio, ni Mkristo ndio, lakini mfumo unanilazimisha kurudi kwenye asili. Nisaidie leo, nisamehe Bwana kwa ajili ya wazee wangu, fedha zao na dhahabu zao wamekabidhi kwa miungu mingine, mashamba na mifugo wamekabidhi kwa miungu mingine. Upande wa baba na upande wa mama, nirehemu leo katika jina la Yesu. Pale ambapo mimi mwenyewe nienda kwa waganga nikapeleka fedha zangu kwa mganga, mapato yangu nilipeleka kwa waganga. Ee Mungu mtakatifu, nikakamatwa kwa njia ya fedha yangu. Nisamehe leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninahama na uchumi wangu, ninahama na fedha yangu, ninahama na mashamba yangu, ninahama na biashara zangu kwa jina la Yesu. Kila roho ya asili, kila roho ya asili, achia uchumi wangu, achia uchumi wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia bidhaa ninazouza kwa jina la Yesu. Kila ushirikina uliofanyika kwenye mashamba yangu ninavunja kwa damu ya Yesu. Kila ushirikina uliofanyika kwenye mazizi ya ng'ombe na mabanda ya kuku ninavunja kwa jina la Yesu. Kila ushirikina uliofanyika kwenye eneo la biashara ninavunja kwa jina la Yesu. Mizimu achia, mizimu achia, asili achia, kemea, kemea, achia, iambie achia, iambie achia, toka kwenye mfumo, toka kwenye mfumo wa baba yako, toka kwenye mfumo wa mama yako, mfumo wa ushirikina, mfumo laana, toka mama, jinasue, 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 mpaka kule redioni. Toa fedha zako, toa fedha zako zikatumike kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mfumo ambao umekulazimisha kuwa masikini, kuwa mfumo wote unaokulazimisha kupita kwenye madeni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nguvu za giza, roho za asili mliotumia mfumo wa asili kwenye uchumi, mmemzuia ya kwamba kwao ni washirikina, ya kwamba kwao hakuna mtu anayefanikiwa kwa mfumo Kristo. Na kataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mama, nakutenga na watoto wako, nakutenga na uzao wako. Kila mfumo ambao umekulazimisha kuishi mfumo masikini, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hiyo damu ya Yesu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita. Kila roho ya asili, kila roho ya asili iliyokamata mfumo wa uchumi wa watu wa Mang'ola, wa watu wa Karatu, wa watu wa Singida, wa watu wa Arusha.
Wale watu wa Simiyu, na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mfumo ambao umewakamata watu wa Mbulu kwa jina la Yesu, mahali popote ambapo Radio Lumen inasikika, kila mfumo ambao umekamata ukoo wa kwenu, mfumo ambao ni mfumo shetani uliokamata uchumi, uliokamata mapato yao, mnakamata fedha zao, moto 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 kwenye mikono, moto kwenye mikono, mapepo ya chuma ulete mliopata uhalali kulingana na mifumo na fedha walioleta kwa waganga. Ninaenda kwenye nyumba za waganga, ninaenda kwenye nyumba za waganga, napasua viungu vyote, napasua viungu vya waganga, zile fedha za watu wa Mang'ola na watu wanaojisikia, zile fedha zilizopelekwa sarafu na silva, noti ya 500, noti ya 1000 iliyopelekwa kwa waganga, naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu. Kuna watu mikono inawasha, kuna watu mikono inawasha. Hizo ni nguvu za Mungu zinapita, hizo ni nguvu za Mungu zinapita. Kuna watu wanasikia mwili umekufa ganzi, kuna watu wanatengwa, kuna watu wanatengwa, kuna watu wanatengwa. Moto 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 moto. Kila mganga aliyeshikilia fedha zako, na achilia moto wa damu ya Yesu. Mizimu iliyoshikilia fedha, walipeleka fedha kwenye makaburi, walipaka toka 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 kwa moto, kwa moto wa damu ya Yesu. Roho ya ushirikina iliyokamata uchumi, roho ya ushirikina, pepo ya ushirikina iliyokamata uchumi wa Watanzania, wa wana wa Karatu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mapepo na majini, toka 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 toka, mwachie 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kemea kemea mpaka kule nyuma, kemea roho ya majina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Pepo ambayo inatumia asili kwenye eneo la masikini, kwamba kijana amesoma anakuwa kama hajasoma, na piga moto wa damu ya Yesu. Yale mapepo yaliyopitia asili ya kwamba unafanya kazi kama asiyefanya kazi, mpaka kule shuleni, mpaka kule kazini, mpaka kule mahali unakofanyia kazi, kwenye hiyo ofisi, kwa jina la Yesu na komboa akaunti yako ya benki kwenye benki zote.